Ni vitu vingi kama Vespa za umeme za kujichaji, na naweza kuwaelezea watu kupitia kiurefu zaidi. Kama ni kiurefu, maanake naweza kutafuta vitu ambavyo ni vya Mchina nikavitoa kwenye mfumo wa Mchina nikaweka mfumo wa kwangu binafsi. Mimi hapa nilianzia chekechea hadi kufika darasa saba ndio mwisho niliokuwa nao, lakini niliomba kama kuna uwezekano waniendeleze kwenda VETA au fundi mwingine zaidi ya hapo, kwa sababu nina fani tu ya kujia, yani ya umeme, sina fani nyingine zaidi ya umeme na electrical good, yani ya umeme mkubwa. Ule mfumo wa mwendokasi lazima utatumia naniliu spare pipe, bat, fair belt na pulling. Hizo pulling unatakiwa utafute mota ambayo yenye nguvu ya kusukuma ile bodi na pamoja na chassis yake. Ule mzunguko wote unatakiwa utafute process ambayo ya kujichajisha hapo na hapo. Kwa hiyo ile mzunguko wa kwanza unavyozunguka, kwa lazima utengeneze na alternator. Ule mzunguko wa kwanza unachaji beti, mzunguko wa pili ndio tayari ushapata nini? Kitu cha kujiendeleza moja kwa moja. Na hicho kitu cha kujiendeleza moja kwa moja ndio kama hivi treni ya mwendo kasi na vitu vingine, matreni mengine, magari, ndio hivyo. Kuna utofauti kidogo tu. Utofauti wake tuseme ule umeme wa huku ni voti 12 na huku voti 24. Tofauti yake tu hapo, lakini vyote ni umeme. Kuna utofauti kidogo tu. Utofauti wake tuseme ule umeme wa huku ni voti 12 na huku voti 24. Tofauti yake tu hapo, lakini vyote ni umeme. Wakinipa material, naweza cha kufanya chochote ninachokitaka mimi nitafanya kutumia akili yangu. Ule mfumo wa mwendo kasi lazima utatumia naniliu spare pipe, bat, fair belt na pulling. Hizo pulling inatakiwa utafute mota ambayo yenye nguvu ya kusukuma ile bodi na pamoja na chassis yake. Ule mzunguko wote unatakiwa utafute process ambayo ya kujichajisha hapo na hapo. Kwa hiyo ile mzunguko wa kwanza unavyozunguka, kwa lazima utengeneze na alternator. Ule mzunguko wa kwanza unachaji beti, mzunguko wa pili ndio tayari ushapata nini? Kitu cha kujiendeleza moja kwa moja.